Sasa tukiangalia kifungu cha 31 kifungu kidogo cha 3 kinampa cha sheria hii ya ajira na mahusiano kazini kinampa mamlaka au kinampa uwezo kidogo mwajiri kuweza kupanga ni muda gani muafaka waweze kuwa wewe kuja muda muafaka wa wewe kuja kuchukua likizo yako, na umeambiwa ndani ya miezi 6 huo umechukua likizo, na endapo kuna utaratibu mwingine wa mwajiri kutaka uchukue likizo baada ya hapo, lakini isizidi miezi 12. Kwa hiyo ndani ya miezi 12 endapo kuna mgogoro wa unaohusiana na ajira, hasa upande wa likizo, malimbikizo ya likizo, sheria inasema ni miezi 6 na kule kuongezewa kwa miezi 6 ijayo. Kwa hiyo utakapokuwa umepitiliza miezi 6, maana yake ni kwamba miezi 6 na ile miezi 6 mingine, maana yake ni kwamba sheria inafuta yale madai yako ya malimbikizo ya likizo, wanasema automatically yanakufa kifo cha
Cha kimya kimya.
kimya kimya yani.
Wakati Cyprian anaweka ile sawa, kuna swali hapa.
Ndio.
Mwajiri asipoweka pesa katika mfuko wa kijamii kwa miaka 2, sheria inatumika vipi hapa? Kwamba unakatwa sawa, lakini pesa haziwekwi kwenye mfuko
Hapa swala hili la kwamba unakatwa pesa lakini haiendi kwenye mfuko, hili liko chini ya sheria nyingine, wala sio sheria hii ya kazi. Na kama unakumbuka mwanzoni nilisema sheria hii ya kazi inaunganika na sheria nyingine nyingi tu, lakini sitazizungumzia, lakini nitazungumzia madhara ya kuto kufikisha michango kwenye hii mifuko ya jamii.
kijamii.
Kwanza, mwajiri ni lazima asajiliwe na mfuko mmojawapo.
Hiyo ni lazima, sheria inaelekeza hivyo.
Ni lazima asajiliwe na awe yeye kama yeye anakuwa ni memba na anapewa cheti, certificate kabisa, ambayo anapaswa kuiweka mbele ya ofisi yake ili ionekane kwamba naye ni mmoja kati ya wenyeji memba, ni mmoja kati ya memba wa huo mfuko. Sasa asipokuwa hivyo, na huwezi kupata hiyo certificate kama pia hujawasajili. Kwa lazima kwanza ujisajili mwenyewe upewe certificate, pili unawasajili wale wafanyakazi wako. Sasa wafanyakazi wako unapowasajili ni lazima uwe makini kidogo kwamba unapowasajili ni lazima ujue ni lini michango yao inapelekwa kule. Na katika ile michango lazima ujue pana aina mbili pale za michango. Kuna mchango ambao unakatwa kutoka katika mshahara wa yule mfanyakazi ili kupelekwa kwenye mfuko wa hifadhi ya jamii, na kuna 10% tena ambayo 10% inakatwa kwenye ule mshahara na 10% nyingine ambayo unaitoa wewe mwajiri kuchangia ule mfuko. Kwa hiyo 20% ndio inaenda kwenye mfuko, 10 ikatoa mwajiriwa, 10 ikatoa mwajiri. Sasa unatoka hapo kuhama sasa katika hiyo procedure nyingine. Baada ya kuwasajili, michango unaipeleka kwa muda, na mara nyingi wanakuwa wanakutumia pia hata message kukuambia kwamba muda umefika, tuma michango, hatujaipokea bado. Na ukipokea michango kama ilivyo kwenye kujiandikisha, ile michango unapoipeleka ni lazima upewe risiti. Lazima upewe risiti, na kama hujapewa risiti lazima udai risiti kwamba michango hii tuliileta, ninaomba risiti. Kwa hiyo katika faili lako wewe la ambao utaliita kama ni NSSF, kama utaliita PPF, kama utaliita vyote utakavyoliita LPF, whatever, lakini kwa jina hilo la mfuko. Kwa hiyo ile faili ni lazima uweke zile risiti, uweke document yote ambayo utaletewa na huo mfuko ambao unahusiana mahusiano hayo kati ya makusanyo ya mwajiri, ya mfanyakazi ambayo yanapelekwa kwenye mfuko huo. Sasa usipopeleka, kama mtu hajapeleka na yeye mfanyakazi amesajiliwa na hajapeleka, hiyo kesi ni ya msingi kabisa, na kuweza kushinda kuko kwa nafasi kubwa sana kama hujasajiliwa lakini makato yanakatwa. Sasa huyu mwajiriwa atakuwa ana kazi kubwa ambayo ataipata.
Kwa sababu kila faini moja inakwenda karibia milioni 20. Sasa kama imepunguzwa kidogo ni milioni 10, milioni 10, 15, shika 20. Kwa hiyo wewe kuto kujiandikisha, kuandikisha wafanyakazi wako, hilo ni kosa moja, unahesabu milioni 10. Kuto kukusanya michango na kuto kuifikisha, kosa la pili. Kufika kule ni kosa. Kuto kuandikisha ni kosa. Kuto wewe pia kujiandikisha ni kosa. Sasa inategemea katika huo mkataba wao hao huyo msikilizaji wetu Sumari, inategemea katika mkataba wake ameelezwa makato yao yanaenda wapi, kama anaenda mfuko gani. Kwa hiyo ni muhimu akajua hilo, na ni muhimu akajua kwa kukatwa hivyo anayo haki kubwa ya kuweza kudai hayo madai yake, na mwajiri hana namna, atalazimika kuyalipa. Kwa hiyo nimalizie.
Uhondo wa michezo tuliokuahidi tayari umeshaingia mtaani na wengi wameshaukubali. Wewe ukingoja nini? Ni uhondo wa Spoti Extra, gazeti bora la michezo Tanzania linalokata kiu yako kila Jumapili, ambalo limesheheni takwimu za ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, Premier League ya England, La Liga ya Uhispania, Serie A ya kule nchini Italia, Bundesliga ya Ujerumani na takwimu kibao za wachezaji. Ndani ya Spoti Extra kuna kijarida cha bure kabisa cha Cross chenye makala bomba za kimataifa zilizodadavuliwa na kunyambuliwa kwa kina ili kukupa uhondo wa Jumapili kwa shilingi 500 tu. La Jumapili, Spoti Extra ni uhondo tu.